Nyuso za huzuni kwa maelfu ya waombolezaji waliofika nyumbani kwa marehemu Christina Kibiki eneo la Ugwachanya mkoani Iringa ndizo zimetanda. Kibiki alifariki dunia Novemba 12 baada ya kupigwa risasi kifuani na watu wasiojulikana.
Wakamvunja mikono yote miwili, lakini bado wakampiga na kitu kizito kichwani pamoja na risasi hizo. Hizi ni tabia za kinyama.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emannuel Nchimbi ndiye ameongoza maelfu hayo ya wananchi na huu ndio ujumbe wake.
Tabia za namna hii zinapoanza kuibuka ibuka kwenye taifa, sio tu zinaleta majonzi na huzuni, lakini pia zinazaa hofu na mashaka kwa wananchi na kufanya maisha yasitabirike. Ni muhimu Watanzania wote tukaungana katika kuzipiga vita tabia za namna hii na kuhakikisha zinakomeshwa katika jamii yetu. Usione Mtanzania mwenzako anapata tatizo na wewe unapita mbali na kupiga picha tu. Huo sio Utanzania.
Si vema binadamu ukaanza kumwogopa binadamu mwenzako kuliko simba, kwa kuwa binadamu amegeuka na kuwa hatari, na hivi unashindwa hata kufungua mlango wa nyumba yako.
Kutokana na kifo hiki, maswali ni mengi miongoni mwa wananchi, hasa juu ya kuwabaini wauaji. Peter Serukamba ni mkuu wa mkoa wa Iringa, anasema.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumepata msaada mkubwa kutoka mikoa jirani, lakini pia tumepata msaada kutoka makao makuu. Kwa kweli kazi inaendelea kufanya uchunguzi wa kina.
Baadhi ya wananchi wameeleza jinsi watakavyomkumbuka Christina Kibiki, huku wito ukitolewa kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Alikuwa anapenda upendo zaidi utawale katika Chama cha Mapinduzi.
Tunaliomba jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kina juu ya hiki kilichotokea ili kuendelea kuituliza amani iliyopo kwenye nchi yetu, lakini hasa kwa mkoa wetu wa Iringa kwa ujumla, kwa sababu sisi kama wananchi vitendo hivi vya kinyama hatujazoea kuviona katika mkoa wetu.
Na hivi ndivyo safari ya mwisho ya Christina Kibiki, ambaye pia alikuwa katibu wa CCM wilaya ya Kilolo, ilivyohitimishwa hapa duniani, huku kifo chake kikiacha maswali mengi. Muhammad Nyaulingo, Azam News.